Basi, asante sana, asante sana Wanyalukusa, asante sana Wanazengo, asante sana babu wa Kivita. Kwa sasa ndugu yangu Sharifu, mimi hoja yangu ni moja tu kwamba tunapoangalia historia tunaangalia mambo mengi sana, na unapoona watu wanatofautiana, fahamu kwamba ni maslahi, hamna jambo lingine, ni maslahi. Sasa kuna maslahi kati ya Prigozhin, kuna maslahi kati ya Vladimir Putin, kuna maslahi pia kati ya Shoigu, kuna maslahi. Sasa huu ugomvi unaouona, kwa sababu kama wamepekenyua nyumba ya Prigozhin na kukuta vile ambavyo wamevikuta wao, yani kwamba wamekuta pesa ziko huko, wamekuta kuna baadhi ya dokumenti sijui kadha wa kadha ambazo haziridhishi na vitu vingine. Ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo usishangae sana kwamba inakuwaje? Kwa hiyo huyu mwamba sasa ndo imethibitika kwamba sasa kweli ni mwasi, anakaje na pesa ndani? Kwa nini ahifadhi maburungutu ya pesa ndani? Au ndo zile ambazo tulisikia amepewa 6.5 billions of dollars? Hela nyingi sana, hela nyingi sana. Kama kweli yani kwamba kweli kwamba Marekani ama au ma CIA wampe bilioni 6.2 akafanye uasi. Pesa ni makaratasi, pesa haina maana. Na katika vitu ambavyo vinapoteza thamani duniani, ambavyo yani havinaga thamani ya kudumu ni pesa. Pesa inaga thamani ya kudumu. Yani yale makaratasi yale inafika sehemu zina collapse. Ikisha collapse zinakuwa matakataka hivi. Wala hata madola haya yanashuka, yanapromoka. Kwa pesa huwa zinakuja hizi zingine, zinapanda, zinakuja zingine. Ila wanasema Waswahili kama nilivyosema mwanzo kwamba sasa hasara ndio roho. Na kitu chenye thamani kabisa ni ardhi. Baada ya ardhi ni dhahabu. Dhahabu ndio kitu ambacho hakijawahi kushuka thamani duniani tangu dhahabu ifahamike, ianze kutumika miaka mingi sana huko Kemet. Dhahabu haijawahi kushuka thamani duniani. Sasa ugomvi huu ambao unauona ndugu yangu Sharif ni ugomvi ambao wa kwao wao wenyewe. Kwa hiyo chochote unachokisikia kuhusu Prigozhin, fahamu ni ugomvi wao wao wenyewe. Wameamua wao wenyewe kuchokonoana ama kumalizana. Sasa lazima msako upigwe kwenye nyumba. Ndio maana nikasema kwamba labda Urusi mbinu aliyotumia ya kumaliza, kwa sababu walifungulia kesi mahakamani, na huenda angefungulia kesi nyingi sana, na wakiamua kumkuta na makosa, sababu Vladimir Putin ana nguvu, ana nchi yule, ni kiongozi, ni jasusi yule, ana uwezo mkubwa, ana nguvu. Kwa hiyo akiamua kumtengenezea kesi yoyote ile, Prigozhin anatengeneza nyingi tu. Oh, mara huyu alikuwa ni muuaji. Maana utakuja kusikia kwamba Prigozhin wao wenyewe watamuita Prigozhin ni muuaji. Wanaweza wakampa cheo chochote kile kwa sababu tu hayuko upande wao au kwa sababu tu wamekorofishana nao. Lakini pia hawa hawa wanaweza wakaja wakazungumza wakayamaliza hawa hawa, kwa sababu wao si wanafahamiana, wanajuana. Sasa kama alifungulia kesi afu akafuta, wakamfungulia kesi wakafuta tena, wakamwacha. Sasa kuachwa mara nyingi huwa sio salama zaidi, bora afunguliwe kesi. Lakini mwacheni bwana huyo, mwacheni bwana.
Ni kama nilivyowaambia siku moja kwamba ukiona jambazi ameshikwa, wewe ni jambazi, wewe ni jambazi, wewe ni mwizi, labda kibaka, umeibia watu kwa muda mrefu, umesumbua watu sana. Sasa ukishakamatwa na polisi afu nakwambia ah, bwana sasa huyu bwana sasa wewe bwana umeiba muda mrefu sana, umefungwa miaka si 10 ukatoka, umerudi mtaani umeendelea kuiba tena, umefungwa miaka tena 10 umetoka, bado sasa hivi unaendelea kuiba tena bana. Sasa sisi wewe tunaomba tu uende. Ukiona polisi wanakuambia hivyo, kama wewe ni jambazi na kuibia siri, kuna polisi wanakuambia hivyo nenda bwana, tumeshakuchoka, hatukufungi tena. Wapo kwenye defender, wanakufungua pingu, wanakuambia nenda, usiende. Ukienda wanakuua, ukienda wanakuua. Je, ndo mbinu ambayo anataka kuitumia Urusi, kwamba anataka kumpoteza Prigozhin mdogo mdogo, Kwamba mdogo mdogo, kwamba huyu bwana sasa, hebu tusimfungulie kesi mahakamani, hebu huyu bwana twende naye mdogo mdogo tumpeleke polepole. Ndio hivyo wanamwacha, wanampetipeti, ndio vimsako msako hivyo kwa nyumba yake. Yaani kwamba wamemwacha kwanza ili wajithibitishie, wapate sababu nyingine, mwacheni kwanza, ili wamfanyie utafiti vizuri sana. Maana nimesikia pia jamaa yuko zake nani, ameenda Urusi Prigozhin. Ameenda Urusi Prigozhin. Sasa hiyo misako misako ya kumkuta na hela, kwamba ameshikwa na hela nyingi ndani, haifai, ni makosa kisheria. Ni kweli ni makosa, ni kweli ni makosa kisheria, lakini watu wengi wanakaa na hela ndani. Hata Trump alienda kusakwa kwenye jumba lake, kusaka kule kuna vitu vingi walivikuta mle ndani. Trump huyo wamekuta mpaka manini, mpaka ma document, nyaraka za siri za serikali ya Marekani Trump alikuwa nazo nyaraka. Moja ya kesi ambayo inamwandama ni hiyo ya kukutwa na nyaraka, kwamba aliiba nyaraka Ikulu. Ukiwa rais unaondoka pale Ikulu kama ulivyo. Ukishamaliza muda wako wa kuwa kiongozi pale Ikulu unaondoka. Ukiondoka auondoki na document za Ikulu, ila kama rais wa Marekani utakuwa unapewa taarifa zingine za kiusalama. Sasa Trump amekutwa nazo. Sio Trump tu, wakina Mike Pompeo waliambiwa wakakabidhi nyaraka ambazo walichukua Ikulu. Wakina Barack Obama waliambiwa wakabidhi nyaraka ambazo walichukua Ikulu. Hii misako misako inafanyika maeneo mengi duniani, ni kawaida, ni kawaida. Lakini kwa Prigozhin Urusi anaweza kaamua, yani Putin anaweza kaamua yeye, anaweza kumtengenezea kesi nyingi, yani kwa sababu tu tayari wameshatofautiana, sababu tu tayari hawaelewani. Sasa kama hawaelewani na Putin ana nguvu, anaweza akamtengenezea kesi nyingi sana, nyingi anavyotaka yeye. Bana, una hela, umehifadhi hela ndani, hizo hela umepewa na watu, sawa. Bwana wewe tumekuta una picha za watu ambao umewachinja huko, sawa. Bwana wewe, yani anaweza utasikia mengi kuhusu Prigozhin kwa sababu tu wametofautiana. Wametofautiana. Hata pale Shoigu unapomwona pale Shoigu akijichanganya vibaya hivyo hivyo na yeye utasikia mengi. Lakini Prigozhin yeye sio kwamba yeye ndo ana makosa hayo yote, kwamba wengine hawana makosa. Hapana, pia wana makosa, isipokuwa sasa mpe mpe tu, ni kwamba ile ni mpe mpe tu, kwamba hebu huyu sasa tudili naye vizuri, ameshatuvuruga. Lakini je, ugomvi huu kati ya Prigozhin na akina Shoigu na Vladimir Putin una maslahi gani? Ndio ndicho tunachokiangalia. Na Vladimir Putin anafanya hivyo kumpekenyua pekenyua, kumchokonoa chokonoa, ili tu basi kwamba wengine pia wajifunze, wengine pia wafahamu kwamba kuna moja mbili tatu, nikifanya moja mbili tatu nitakutana na kizaazaa kingine. Anafanya hivyo ili kuwafundisha wengine adabu, lakini haimaanishi kwamba Prigozhin basi yeye ndo ana makosa mengi, kwamba yeye ndo gaidi sana. Haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo, kwa sababu ni serikali kubwa, Urusi ni nchi kubwa kama Marekani, kwa mambo kama hayo lazima yafanyike. Ni kawaida kupekenyuliwa, amekutwa na pesa. Sasa umetaka akutwe na nini? Oh, Prigozhin amekutwa na pesa ndani. Sasa akutwe na nini? Kwa hiyo chochote ambacho angekutwa nacho ndani kingetangazwa tu, na utasikia na vingine vingi tu vitatangazwa. Kwa hiyo ni wangapi ambao wanakaa na pesa ndani? Ni wengi sana. Na yule kumbuka ni bilionea. Bilionea yule, kumbuka ni bilionea. Ana sababu zake za msingi za kufanya hivyo. Japo kisheria ndio hivyo, na sheria si zimewekwa ili zivunjwe. Kwa hiyo hata Vladimir Putin mwenyewe akifanyiwa msako, ila sasa nani wa kumfanyia msako? Nani wa kwenda kumsachi Vladimir Putin kwenye nyumba yake? Hakuna. Lakini hata yeye mwenyewe pia ukimfuatilia utagundua kwamba kuna makando kando mengi anayo. Huo ndo utu, huo ndo ubinadamu wetu, kwamba mapungufu basi binadamu tumeumbiwa. Mapungufu binadamu tumeumbiwa. Kwa hiyo usishangae sana ndugu yangu Sharif kwamba Prigozhin amekutwa na pesa, kutwa na nini na nini, ni wao kwa wao wameamua kupekenyuana. Ndio ile kauli ya kwamba when the mission is over then a dog must die. Waache wampekenyue na waache wamalize, waende mdogo mdogo tu, wamalize zama za Wagner, wamalize zama za wao wenyewe, kwa sababu wao ndio wafadhili wakubwa wa Wagner. Wao ndio wafadhili wakubwa wa Wagner. Kama wataamua kumnyoosha Prigozhin, wamnyooshe vizuri sana. Lakini pia unapomnyoosha mwenzako, kumbuka na wewe pia kwako linakuja. Kwa hiyo unataka umnyooshe, unapomnyoosha mwenzako umnyooshe with respect. Unapomnyoosha mwenzako hata kama umetofautiana naye, hamuelewani, lakini you must have some respect. Mnyooshe with respect, sio kwa kumdhalilisha au usimpe adhabu ambayo haiendani na kile, mpaka ukamvulia heshima yake au mpaka ukamvulia utu wake. Usimpe adhabu kubwa kiasi kwamba wewe ukajiona wewe ndio malaika na nini. Hapana. Yani treat people with respect. Wanyooshe watu ambao wamekukosea kulingana na kile walichokifanya. Lakini ukipitiliza kwa kwamba wakifanya labda wamnyooshe, wamkomoe Prigozhin inavyotakiwa, wamnyooshe vizuri, wamsake, wafanyaje, waende naye kibla, yani mpela mpela na nini, mpaka wafike sehemu wamdhalilishe inavyotakiwa, basi wafahamu na wao pia na wao pia linakuja, na wao pia hawatabaki salama, na wao pia hawatabaki salama. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ndugu yangu Sharif, kupekenywana, kusachiana sachiana ni mambo ya kawaida as long as wametofautiana. Ila kifupi ni kwamba tu mambo haya yote hayana maslahi sana, ila lazima utaratibu ufatwe katika taifa lolote lile. Hawawezi kumwacha tu hivi hivi. Ndio maana ile kwamba amemwacha ina mashaka mashaka sana, lakini tusubiri kama ulivyosema wewe, muda utatuambia zaidi, tusubiri. Basi mimi yangu ni hayo bwana Sharifu, na baba wa kivita na historia ya dunia.